Leo ni siku ya birthday ya mshikaji wako huyo hapa anaitwa Kesi, na huyu ni mpenzi wake anaitwa Violet. Amekuja kumletea zawadi mpenzi wake, zawadi ya keki. Anaingia ndani hivi anamkuta mpenzi wake Kesi yuko pale kwenye kocha na kiss na dada yake kabisa wa damu na Violet. Oya, bidada alimind kichizi akamwambia, dada Kesi, kumbe ndo tabia yenu. Da, bidada akashindwa kuvumilia. Huyo mbio. Dada mtu hakuwa na la kusema, ikabidi amfuate mdogo wake asije akaenda akajizuru. Unajua kilichofuata ni nini? Kaa hapo hapo nikusimulie. Lakini kabla tujaendelea, asante kwa wewe ambao unahakikisha kila siku unaichagua Voca Simulizi kwa ajili ya recap kali, nzuri na za kijanja. Au vipi eh? Mimi naitwa Puzzle Dice, twenzetu. Siku moja mwanao Kesi yuko kazini kwake hapa bana. Kuna mteja amemwagiza kinywaji. Sasa anapeleka kinywaji na akagongana na huyu dada hapa mlangoni bana. Akamkuta anamwagia juisi kwenye nguo yake. Ile nguo ikachafuka, bidada akawa mkali. We vipi wewe? Kwani wewe kipofu hauoni? Ah, jamaa wako ikabidi awe mpole tu akamwambia dada, samahani aisee, mimi nilidhani umeniona. Tafadhali sijui unaweza ukasogea kwa pale. We kaka vipi wewe? Yaani umenimwagia juisi, umenichafua nguo yangu, afu bado unataka nitoke nje nikiwa na hali hii kweli? Ah, sina maana hiyo madam. Namaanisha hivi, kuna nguo nyingine na kutazamia ili uweze kubadilisha uendelee na shughuli zako madam. Tafadhali sana. Lakini we kaka, unajuaje sasa kama hiyo nguo itanitosha? We haina shida, we kaa chini hapo niende nikaichukue, naamini itakutosha tu. Basi fanya haraka. Bidada ikabidi awe mpole, akaenda zake pale kwenye kocha akakaba. Baada ya muda bidada huyu hapa bana amebadilisha nguo bana, kavaa black fulani hivi kali kinoma. Afu Kesi akamwambia, I say you look beautiful. Akamwambia nashukuru sana I say, asante sana. Bidada akamuuliza kwa shilingi ngapi sasa hii nguo? Kesi akamwambia hamna shida, usijali, never mind, wewe unaweza ukasepa tu. Bidada ikabidi amuulizie mshikaji wako jina lake. Akamuuliza, oh, samahani kaka, jina lako unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Kesi. Oh, Kesi. Ya, Kesi. Ah, Kesi, samahani bana kwa kauli zangu mbaya ambazo labda nimekutamkia pale hivi. Usiwaze, katika kazi zetu hizi bana ni kawaida kabisa ya mambo, usijali kabisa. Haya poa. Baadaye mwanao Kesi anarudi zake nyumbani hivi, anakuta njiani hapa kuna bidada fulani hivi gari lake limeroga, umeona eh? Akaa kama anapita hivi akamuuliza dada, samahani, vipi gari lako inazungua nini? Ah, mimi nashangaa tu nimefika hapa limezima, afu nikijaribu kuwasha aliwaki. Da, I say, okay, umejaribu kuwasiliana labda na fundi? Nimempigia simu lakini hata hashiki. Kwa sasa unafanyaje? Mimi hata sijui nafanyaje yani kakaangu. Okay, naweza nikajaribu labda. Sawa, hamna shida. Bidada akampa funguo Kesi, akaingia zake pale akaweka on, akarudi hapa kwenye engine akaanza kuicheki kidogo na nini. Kuna nyaya fulani hivi mbili tatu zilikuwa zimeachia. Jamaa akaziweka vizuri afu akamwambia bidada, hebu ingia kwenye gari afu washa. Alivyoingia kwenye gari, alivyowasha gari ikawaka bana. Du, noma, akafurahi kinoma yani. Muone, akaja zake pale nje akaanza kumwambia Kesi, da se, umewezaje kutengeneza wakati uonekani hata kama wewe ni fundi? Ah, ni story ndefu bana. Okay, basi sawa, hamna shida. Baadaye anarudi zake nyumbani, bidada Violet anaanza kumpa story dada yake bana, huyo hapa. Anaanza kumwambia, si dada, nimekutana na bonge la handsome. Yani kaka fulani hivi anajielewa, yani yuko vizuri. Kwanza kapanda panda kidogo juu hivi, alafu yuko vizuri amejazia jazia, yani ni mzuri aisee. Dada yake akamwambia, wewe tena pamoja na kuumizwa kote kule ambako umekupitia leo unaanza kuzungumzia tena wanaume. Ah, dada bana, sahau hayo mambo bana. Mimi sasa hivi kiukweli huyu ambaye nimemuona pale nahisi anaweza akanipenda, akanijali, unaona eh? Sasa kumbuka Violet anamsimulia dada yake habari za Kesi, lakini dada mtu pia naye ametoka kuonana na Kesi asubuhi ya leo, na dada mtu alionekana kuvutiwa sana na Kesi. Sasa itakuwaje mwanangu? Haya bwana, tuendelee kutazama tambala letu ile hapa hili. Bidada Violet akatoka chumbani kwa dada yake huyo, akaenda zake kuoga, kujiweka weka kidogo vizuri, si unajua joto. Siku kadhaa zimepita, bidada Violet akamuita mshikaji wako Kesi, wako hapa restaurant wanapatapata vitu kidogo nini. Baadaye Violet akaanza kumuuliza mwanao Kesi, sasa Kesi, wewe unafanya vitu gani ili kuendesha maisha yako? Akamwambia, kwa sasa hivi mimi chochote kile kitakachokuja mbele yangu mimi nafanya, yani sina kazi maalum. Ah, una kazi maalum? Ndio, sina kazi maalum, lakini nilibahatika kusoma, si unajua ajira ngumu, nikamaliza chuo kikuu na nikapata first class kabisa. Bidada akashangaa akasema, oh, kweli? Sema ya. Bidada Violet akamwambia, basi usijali, mimi na rafiki yangu hivi babake ana kampuni kubwa sana, kama vipi nitaenda kuongea naye, kama itawezekana basi unaweza ukafanya kazi kwenye kampuni yao. Jamaa yako Kesi akafurahi akamwambia, basi sawa, nitashukuru sana rafiki yangu. Bidada akamwambia, haina shida, usijali, lakini pia unajua Kesi wewe ni handsome sana.
Ah, najua mimi ni handsome lakini sinajua ndo hivyo, sina hela. Sasa wakati Violet yuko huku na Kesi wanapiga story, bidada Scarlett ametimba mpaka kazini kwa Kesi pale. Anakutana na huyu mshua hapa, anaanza kumuuliza, kaka samani mzima? Ya, mimi niko poa, niambie. Ah, fresh, samani nilikuwa namuulizia Kesi. Kesi mbona ameacha kazi? Ameacha kazi? Mimi nimeonana naye wiki iliyopita hapa. Sema ya, ameacha kazi kwa sababu wiki hiyo ilikuwa ndo ya mwisho. Sasa hizi kaacha kazi hapa. Ah, du, basi sawa, hamna shida. Anataka kuondoka hivi, baadaye akarudi. Samani, basi naweza nikapata hata namba yake ya simu? Okay, namba yake ya simu hii hapa, haina shida. Jamaa akampa namba pale bidada na nini. Umeona bidada baada ya kupewa namba hata kuchelewa pale pale akampigia mwanayetu Kesi. Kesi kumbuka yuko na Violet hapa, ni mdogo wake kabisa na Scarlett, lakini bado hajajua wala Kesi hajui chochote. Akapokea simu pale, halo, yes, halo, naongea na nani? Unaongea na yule dada ambaye ulimwagia juisi kwa bahati mbaya pale kazini kwako. Ah, okay, niambie dadangu. Safi tu, nimetoka pale kazini kwako, nimeambiwa kwamba eti umeacha kazi. Ya, ni kweli nimeacha kazi. Okay, vipi leo naweza nikaonana na wewe? Jamaa akamwambia, ah, kwa leo kidogo niko mbali, labda siku nyingine. Bidada akakubali akasema basi sawa, hamna shida. Kesi alivyomaliza kuongea na simu, bidada Violet akamuuliza, hautajali kama nitauliza ulikuwa unaongea na nani? Jamaa akamwambia, ah, ni mteja wangu tu huyo. Akasema, ah, mteja wako. Eh, ah, basi sawa, cheers. Wakagonga cheers pale na nini. Bidada Violet kamsindikiza mshikaji wako mpaka nyumbani kwake. Anafika pa barabarani anapaki gari hivi, jamaa anataka kushuka kwenye gari, bidada anamwambia vipi, naweza nikaja ndani kwako? Jamaa akamwambia, ah, unahisi inaweza ikawa ni idea nzuri? Bidada akamwambia, ya, hamna shida, kwa sababu nimetaka tu mwenyewe, nitaka nipajue nyumbani kwako. Jamaa akamwambia, basi poa, haina noma. Wakatimba mpaka ndani bana. Wamefika pale ndani, jamaa akamwambia karibu sana, hapa ndo nyumbani kwangu bwana. Okay, nimepapenda aisee, ni pazuri, picha nzuri kweli. Poa, usijali, nashukuru. Niambie ungependa nikupe kitu gani? Bidada akaanza kujinyonga nyonga pale, anamwambia da, una uhakika unaweza ukanipa kila ambacho nahitaji? Jamaa akamwambia ah, ya, nitajaribu, haina shida. Bidada akaanza kumsogelea mwanetu Kesi, umeona eh? Baadaye akaanza kumkisi pale bwana. Akamkisi kama mara mbili, jamaa akaona oya vipi? Bidada akauliza vipi kwani? Mbona unashangaa? Jamaa akabidi amsapoti bana. Mwisho wa siku wakalambana asali bwana. Du, wamelambana asali, wamechoka, wako pale kitandani, mara mlango unagongwa. Kesi kabidi anyanyuka akaenda zake kufungua. Anafungua mlango hivi, baba mwenye nyumba yake bana kamwambia, sasa sikiliza nikwambie kijana, uliniomba ukae miezi mitatu, miezi mitatu yote imeisha na haujaniletea pesa yangu. Sasa sikiliza nikwambie, sina muda wa kukupa tena mwingine. Jamaa yako akaanza kujitetea pale, mzee, samahani aisee, ni kweli sijakuletea pesa yako, lakini naomba nipatie tena muda mfupi kidogo, alafu mimi nitakuletea pesa yako. Sikiliza nikwambie, nimeshakusubiri miezi mitatu, siwezi tena kukusubiri tena kwa muda wowote ule. Ninakupa masaa 24 tu. Hayo masaa 24 uniletee pesa yangu. Usiponiletea pesa yangu nitatoa vitu vyako hapo nje. Umenielewa vizuri? Masaa 24. Alafu mzee huyo akasepa. Mzee anasepa hivi, bidada Violet anamuita baby. Anafika pale anamuuliza baby, vipi? Kuna shida gani kwani? Hamna tatizo lolote, wala usijali. Hili ni tatizo langu tu, mimi naweza nikalihandle, wala usijali kabisa. Baby bwana, wewe niambie kinakusumbua kitu gani? Ah, usijali, kama nilivyokuambia, mimi naweza nikasolve hili swala, wala usiwaze kabisa. Okay, kwani unadaiwa shilingi ngapi? Ah, kwani umesikia mazungumzo ambayo tulikuwa tunazungumza? Ndio, nimesikia. Unadaiwa shilingi ngapi kwani? Nadaiwa kodi ya miezi mitatu rafiki yangu. Kwa hiyo ndio hivyo, huyo mzee ananidai. Ndio hilo tu, hamna lingine. Ndio hilo tu. Kwani unadaiwa shilingi ngapi? Nadaiwa kama 370,000 hivi. Do, 370,000? Ya, basi usijali baby, mimi nitakutumia hiyo pesa. Haya bwana, usiku unaofuata bidada Scarlett amemvutia waya mwanetu Kesi, wako hapo anapiga story. Akaanza kumuuliza bana, Kesi niambie basi, uko kwenye mahusiano serious? Tafadhali naomba uniambie tu kweli, usinidanganye. Siwezi kukudanganya, sema umenisurprise sana kuniuliza hilo swali aisee. Bidada akaendelea kumwambia, ah, ni kweli, lakini mimi nimejikuta tu nikuulize hivyo kwa sababu kila ambacho ulinifanyia ile siku, kuninunulia nguo nikabadilisha, kiukweli ulipata nafasi maalum sana kwenye moyo wangu. Nimekuwa nikifikiria kila siku kuhusu wewe aisee. Nimejikuta tu navutiwa na wewe Kesi, tafadhali sijui naweza nikapata nafasi ya kuwa na wewe. Haya bana. Sasa kumbuka Kesi tayari ana mahusiano na bidada Violet ambaye ni mdogo wa huyu dada. Huyu dada naye tayari ameshadata na mshikaji, na hapa yuko anamwambia anampenda. Itakuwaje? Tuendelee kufuatilia tambala ile hapa hivi. Siku kadhaa zinapita, bidada Scarlett yuko hapa sebleni amekaa, mara mlango unagongwa. Kidogo anaingia dada mmoja hivi, huyu hapa. Hey, wanapokeana pale. Hey, karibu jamani, karibu sana mdogo wangu aisee. Du, za siku nzuri dada aisee, za siku nzuri. Ah, hatimaye umemaliza masomo yako. Ndiyo dada, nimemaliza sasa hivi aisee, nashukuru Mungu bwana. Kumbe ni mdogo wao bwana wa mwisho ambaye alikuwa chuo, amerudi zake nyumbani sasa. Na hapo anapokeana na dada yake Scarlett. Umeona? Kidogo anamuulizia yuko wapi dada Violet?
Dadako Violet nadhani atakuwa upstairs. Mara kidogo huyo hapa bana anafika Violet pale. Anampokea mdogo wake. Hey, Luna jamani, Luna karibu mdogo wangu. Aisee, za siku nyingi. Nzuri tu dada. Naona hatimaye umemaliza sasa. Ndiyo dada, nimemaliza. Okay, basi sawa, hamna shida. Ehe, una plani ya kufanya kazi gani sasa? Bidada Luna akasema, he, mimi kufanya kazi tena? Sitaki mimi kuajiliwa kabisa kufanya kazi. He, dada Scarlett, unamsikia mdogo wako huyu? Ndiyo namsikia. Ehe, mtu sikie labda una mawazo gani? Mimi nataka tu kuendelea kuwa influencer. Watu wanalipa sana huko yani, napata pesa nyingi. Haya bana, hongera basi. Wanakumbatiana pale ndugu bana, ndio hivyo bana. Haya bwana, leo bidada Scarlett yuko kwa mwanao Kesi. Mahaba moto moto yani, umeona eh? Haya bana, bidada Scarlett anamuuliza Kesi pale. Ehe, baby, niambie birthday yako ni lini? Birthday yangu bana mimi ni mwezi wa 10. Mwezi wa 10 tarehe ngapi? Mwezi wa 10 tarehe 13 hivi. Ah, okay, sawa. Leo tarehe 10. Ina maana bado siku 3 tu mbele. Ndio. Hasa mbona ulikuwa hata hujaniambia? Baby, si hukuniuliza? Baby, lakini mimi nilikwambia niambie kila kitu kukuhusu wewe. Ni kweli baby, lakini sikutaka kukustress kwa mambo mengine. Sawa, lakini ulipaswa niambie, ni siku muhimu sana. Ah, basi sawa, haina shida baby, usiwaze. Ndio hiyo tarehe yangu ya kuzaliwa. Okay, basi sawa. Utapenda zawadi gani? Yoyote tu mpenzi wangu, unajua. Kweli bana, tarehe 13 ya mwezi wa 10 hapa hii. Umeona eh? Bidada Scarlett kanunua zake ndinga kampelekea mwanao Kesi pale. Na hapa yuko anataka kumfanyia surprise. Umeona eh? Anamtoa nje pale huku kamfumba macho. Umeona? Baadaye amefika nje pale anamwambia haya baby fungua. Jamaa anafungua macho hivi, anaona ndinga mpya. Jamaa anatoa macho pale. I see, asante sana baby, siamini I see. Hii ni zawadi yangu. Ni kweli kabisa, hii ni zawadi yako mpenzi wangu. Happy birthday. Du, mdogo mtu kasaidia kulipa kodi ya nyumba, alafu dada mtu kanunua gari. Nyie, jamaa anaangekewa huyu. Haya bwana. Jamaa akamkumbatia mpenzi wake pale anamwambia da baby nashukuru sana kwa gari I say. Sasa wakati huo bidada Violet naye yuko anahangaika kumtafuta kwenye simu Kesi. Umeona? Yuko na mdogo wake Luna hapa. Luna anamuona dadake anahangaika, akabidi amuulize, dada kwani vipi? Ah, nampigia shemeji yako hapa hata simpati yani. Afu leo ni birthday yake, hata sijui anasherehekea vipi. Umeona? Bidada Luna akamwambia, ah, sasa tafanyaje sasa? Jaribu kumtafuta lakini ukimkosa labda umfuate tu nyumbani kwake. Bidada Violet kweli akasikia ushauri wa mdogo wake. Huyu hapa akaenda zake akapitia keki, huyu hapa anampelekea Kesi. Umeona eh? Kumbuka dada mtu yupo huku, amefika pale akawa anaona gari mpya afu imepamba pambo hivi. Akaa haelewi pale, anajiuliza vipi? Nani kamnunulia Kesi zawadi ya gari? Umeona eh? Hakujali sana, akaingia zake ndani. Anaingia ndani hivi, anamkuta dadake Scarlett yuko na Kesi kwenye kochi hapa, wako wana kisi. Alitoa macho huyo akasema Scarlett. Zile keki na nani pale zote zikaanguka chini. Hakuvumilia, akafungua zake mlango huyo akasepa. Bidada Scarlett hakuwa na la kusema, akanyanyuka tu pale akamtizama Kesi, alafu huyo akamfuata mdogo wake Violet, Violet moja kwa moja mpaka nyumbani. Hao hapa anafika anaanza kuzozana. Scarlett anamwambia mdogo wake Violet pale, usiniambie ulishawahi kutembea na mwanaume wangu. Bidada Violet anamjibu, yule ni mwanaume wangu na ananihusu mimi peke yangu, ulitakiwa uniulize, kwa nini hukuniuliza? Sikiliza nikwambie, unasimama mbele yangu unaanza kutamba kwamba yule ni mwanaume wako. Yule ni mwanaume wangu mimi. Mtu na dada yake bana wanamgombania mshikaji wako Kesi hapa, si wengine, mbona tugombani wagwi? Haya bwana. Bidada Scarlett akamwambia mdogo wake, sasa sikiliza nikwambie, naomba ukae mbali na Kesi, siwezi kurudia tena ya maneno siku nyingine. Kaa mbali na mwanaume wangu Kesi, umenielewa eh? Anamaliza kuongea hivyo, mdogo wao Luna anaingia hapa, afu bidada Scarlett anafungua mlango, huyo akasepa. Bidada Luna akamwambia dada yake pale, jamani, naomba mniambie basi kitu gani kinaendelea, mbona mnagombana dada zangu? Huyu Kesi mnayemzungumzia ni nani? Mimi nasikia tu Kesi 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 ni nani jamani eh? Violet akamjibu pale akamwambia, Kesi ni boyfriend wangu. Ni boyfriend wako? Ndio, ni boyfriend wangu, afu nimeenda kule nimemkuta na dada Scarlett wako kwenye kochi wana kesi. Haya bana, bidada Scarlett yeye katoka nyumbani pale karudi hadi kwa mwanao Kesi. Huyo hapa anafika pale anaanza kumwambia mwanao Kesi, ehe, naomba niambie dada yangu alikuwa anakuja kufanya nini hapa? Kesi leo ndo anajua sasa, anaanza kumuuliza, he, hivi yule ni dada yako kabisa? Yani dada yako kabisa? Yule ni mdogo wangu kabisa wa damu. I say, yule ni rafiki yangu tu bana. Sasa anajibu hivyo, kumbe Violet naye amerudi huko, amekuja hapa, anasikia jamaa anamjibu dada yake, anamwambia yeye ni rafiki yake. Anamwambiaje? We Kesi unajibuje? Mimi ni rafiki yako tangu lini? Bidada Scarlett akamuuliza mdogo wake pale, ehe, wewe umefuata nini na wewe hapa hivi? Nimefuata nini? Nimekuja kwa mwanaume wangu, wewe ndo nikuulize umefuata nini hapa? Uniulize mimi nimefuata nini? Yaani nimefuata nini Kwa mwanaume wangu, nyumbani kwa mwanaume wangu. Hey, hivyo dada umechanganyikiwa eh? Nyumbani kwa mwanaume wako, nyumba ambao mimi ndo nalipa kodi, wewe unasema nyumbani kwa mwanaume wako. Bidada Scarlett akamuuliza mwanao Kesi, hivi Kesi anachokisema Violet ni kweli? Kesi yuko kimya tu pale, ugomvi wa ndugu hataki kuingilia. Umeona eh? Kashajua tayari ameatibanga, yuko kimya tu hapa. Umeona? Hey, haya bwana. Bidada Violet akaanza kumtimua pale dada yake, akamwambia toka tena, toka kwenye nyumba yangu, toka sasa hivi dadangu, usiulize maswali mengi, naomba utoke, toka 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 dada, toka. Bidada Scarlett hakuwa na namna bana, huyo akasepa zake. Mapenzi hayana adabu bana. Leo Violet kamshushia heshima dada yake, anamfukuza kama mtu ambaye hamjui. Du, he, noma sana. Sasa baadaye, baada ya Scarlett kuondoka, bidada Violet akaanza kumwambia Kesi, kwa nini umefanya hivyo kwa dada yangu? Sikiza Violet, mimi nilikuwa sijui kiukweli. Tulianza kama marafiki, tulikuwa tunawasiliana, umeona? Leo amekuja kuniletea zawadi ya birthday. Tuko hapa kwenye kochi tunaongeongea, mara akaanza kunikisi. Nikaa nataka kumzuia lakini nikashindwa kwa sababu kila kitu kilienda faster faster, ndo mpaka ule muda ambao wewe ukawa unaingia hapo katukuta. Mimi ningefanyaje sasa? Ningejuaje kama nyinyi ni ndugu? Bidada Violet akaanza kubembeleza penzi lake pale, anaanza kumwambia mwanetu Kesi, lakini Kesi sikiza, mimi nakupenda aisee na siko tayari kukupoteza kiukweli kabisa, nakupenda Kesi, tafadhali naomba unielewe hilo. Mwanao Kesi naye akajibu akamwambia, sawa baby, haina shida, hata mimi nakupenda. Kweli Kesi? Ndiyo nakupenda. Basi sawa, kama unanipenda naomba unifanyie kitu kimoja, tafadhali naomba umrudishie gari lake. Jamaa alivyoona tena kurudisha gari, afu siku zote amekuwa akitembea kwa mguu, akaona huyu manzi vipi huyu? Jamaa akamwangalia pale hata kumjibu kitu. Haya bana, baadaye bana anarudi zake nyumbani sasa, anamkuta dada yake huyu hapa anamsubiri kwa hamu kinoma. Kafika pale kaanza kumwambia, he, niambie. Bidada Violet akamwambia, sikiliza dada, nahitaji kupumzika, siku imekuwa na mambo mengi sana, kichwa changu kimepata moto, nahitaji kupumzika, tafadhali dada. Bidada Scarlett akamwambia, sikiliza nikwambie, umekuja nyumbani kwa mwanaume wangu alafu kaanza kuniaibisha mbele yake, alafu sasa hivi unaniambia nisikusumbue. Wewe vipi wewe? Hivi umesema mwanaume wako? Sikiliza nikwambie dada Scarlett, wewe ndo unajaribu kuniibia mwanaume wangu, umemletea na gari pale ili akukubali wewe, si ndio? Sitaki, naomba ukae mbali na mwanaume wangu dada. Mdogo wao Luna huyo hapa akafika akaanza kuamua, jamani mbona mnapigana? Sikiza nikwambie Luna, sikiza nikwambie, naomba ongee na dadako, mwambie akae mbali na mwanaume wangu. Wewe ndo kae mbali na mwanaume wangu, tena unikome, nakwambia nisikuone tena unarudi pale. Toa sura lako baya hapa. Violet kapamba moto kaanza kumtukana dada yake pale. Mapenzi kweli hayana adabu. Do, noma sana. Luna akabaki pale anawashangaa tu dada zake. Scarlett akaanza kumwambia, umeona dadako mpumbavu, hana akili, na nakwambia nitadili naye, we mwache. Zilipita siku kadhaa hivi, bidada Scarlett leo akatimba kwa mwanao Kesi. Umeona eh? Anafika pale anaanza kumwambia Kesi, kwa hiyo Kesi utanirudishia gari langu si ndio? Kesi akaanza kujingatangata pale akamwambia, sikiza Scarlett nikwambie, nahitaji gari. Bidada akaanza kumwambia, vipi kuhusu mimi, au nihitaji kwani? Sikiza nikwambie Kesi, mimi nakupenda na sihitaji kukuacha wewe. Jamaa akamwambia, sikiza Scarlett nikwambie, ishakuwa utata na kuwa ngumu. Inakuwa ngumu kwa sababu hujafanya mapenzi na mimi siku nyingi Kesi. Mimi naamini ukifanya mapenzi na mimi utajua jinsi gani nakupenda, alafu utajisikia tofauti na utaona sawa tu. Bidada kaanza kuleta mada zingine. Ghafla kamvamia mwanetu kaanza kumkiss pale. Sasa unajua tena kashamwashia starter. Jamaa kamnyanyua pale kamweka kwenye kochi pale, wakalambana asali. Noma sana. Haya bana, siku moja bidada Luna anatoka anaenda out bana, amekodi zake Uber. Uber imekuja yape imemchukua, wameenda mbele tu kidogo, jamaa kapaki pembeni. Kashuka pale katoa pipe kamwambia, sikiza dada, naomba mkoba wako na simu hiyo. Okay kaka, haina shida, lakini usinipige risasi. Sasa wakati tukio hilo linaendelea, kumbe mwanao Kesi yuko mitaa hii na yeye akaa anashuhudia kila kitu. Umeona jamaa akapiga risasi pembeni pale, bidada akazimia. Jamaa akaokota simu pamoja na mkoba akaingia zake kwenye gari, huyo akasepa. Baada ya kusepa, mwanao Kesi huyo hapa naye akafika pale akamkuta bidada Luna, akamchukua akamweka kwenye gari, akaenda naye mpaka nyumbani kwake. Jamaa akafika akamweka kitandani kwake pale, akamfunika na shuka vizuri, afia akarudi zake sebleni akakaa. Dada zake wamemtafuta usiku kucha hawampati, simu yake imeibiwa na haipatikani tena. Umeona bidada Luna amelala hadi asubuhi. Anaamka asubuhi anamkuta mshikaji wako Kesi yuko kwenye kochi hapa amelala. Umeona bidada anaogopa kinyama, anahisi ndio yule jamaa wa jana alompola simu na mkoba wake. Umeona akaa ananyatia hapa anataka kutoroka. Jamaa akashtuka hapa akamwambia, wewe unafanya nini? Mimi ndo niliyekuokoa jana ule usiku. Bidada akawa mpole, wakakaa hapa chini wakaanza kuzungumza. Bidada akaanza kumwambia, ya, nakumbuka ule mlio wa risasi. Jamaa akamwambia, ya, na hicho ndo kilichotokea. Mimi nikakuchukua nikakuleta hapa, nikampigia simu rafiki yangu daktari akaja akakucheki hapa, akaona uko vizuri tu, basi tukakuacha ulale mpaka waamke. Bidada akasema, basi sawa, nashukuru sana, lakini pia samahani kwa kutaka kutoroka bila kunanilio, kwa sababu nimeamka tu nikajikuta niko sehemu ambayo sijui, na hiyo ilikuwa ni hali ya kujilinda tu mimi mwenyewe. Jamaa akamwambia, naelewa, usijali.
Bidada akamwambia asante, nashukuru, na naweza kwenda nyumbani sasa? Sawa, hamna shida. Bidada kweli huyo anafika nyumbani hivi anamkuta dada yake Scarlett huyo hapa ana wasiwasi kinoma. Akafika akaanza kumwambia Luna, ulikuwa wapi jamani usiku mzima? Ulikuwa wapi mdogo wangu? Dada, mimi nilikabwa na jamaa na bunduki. Alikuwa na bunduki? Ndio. Akaanza kumwangalia angalia pale na nini. Pole mdogo wangu, yani tulikuwa na wasiwasi kweli. Karibu basi, ingia ndani. Haya bana, siku kadhaa zikapita hivi. Mwanao Kesi yuko hapa nyumbani kwake, mara mlango unagongwa. Kwenda kufungua hivi, bidada Luna. Bidada Luna amekuja kumshukuru mshikaji kwa kila ambacho alikifanya ile siku. Umeona eh? Jamaa anamkaribisha pale, anamwambia karibu kae. Bidada anasema asante, anakaa pale. Jamaa anamuuliza nikupe kinywaji gani? Bidada kwa aibu aibu anamwambia mshikaji nipe tu chochote. Jamaa anatoka pale anarudi na glasi ya maji anampa bidada, anaanza kutumia taratibu. Jamaa akamuuliza he, niambie. Bidada akamwambia kiukweli nimekuja hapa kusema asante kwa mara nyingine tena, alafu kama hautajali nitaomba nipate namba yako. Jamaa akatoa simu pale akasema haina noma, ngoja nikupe. Kabla ya jamaa hajampa namba, bidada akaanza kumwambia jamaa, da see, watu kama wewe wamebaki wachache sana duniani, kwa ni vizuri kuwa karibu na wewe. Jamaa akamwambia nashukuru sana, lakini pia nashukuru kwa sababu niliweza kukusaidia ile siku. Basi jamaa akamwandikia namba yake ya simu pale, baadaye wakaanza kuchati bana. Du, haya bana, wamechati ule usiku wakaanza kufahamiana. Kesho yake wakaombana out bana, wako hapa wanapatapata zao kinywaji na nini, umeona wanataniana bana. Afu ujue Kesi wewe kicheko unakuwa kama lipanya hivi. Wewe acha basi masiala yako. Wewe kicheko unakuwa kama wale ngedere wale wanarukaruka juu kwenye miti wale. Ah, mna bana wewe. Hem, cheka tena nikuone. Ah, mimi sitaki bana. Baadaye anakaa kimya kidogo, jamaa wako Kesi anamwambiaje, da, you're so beautiful. Bidada anatulia kidogo, anamwambia mshikaji wako asante. Umeona? Haya bana. Nao tayari washakuwa wapenzi tayari. Bidada Luna hajui kama dada zake wanamgombania huyo mshikaji kila siku. Umeona? Na Kesi naye hajui kama huyo bidada Luna ni mdogo wa wale sister ambao wanampigania yeye kila siku. Du, patamu hapo. Haya bana, siku nyingine hii hapa bidada penzi limekolea, yuko kwa mwanao Kesi. Umeona eh? Anafika pale yuko mnyonge mnyonge, Kesi anamuuliza, vipi mbona unaonekana kama hauna furaha hivi? Ah, ni kweli bana, dada zangu hawa aisee. Dada zako umefanyaje? Unaweza ukashare na mimi? Bidada akamwambia kuwa anachambana kila siku pale nyumbani. Mimi mpaka hadi natamani niondoke kwenye ile nyumba ili niwe na amani aisee. Maana da nimechoka kuwasikiza kabisa. Ushawahi kuwauliza wanagombania kitu gani? Ndio, unajua wanamgombania mwanaume yani. Ah, yani se bidada anampa story Kesi bila kujua kwamba Kesi ndo pasua kichwa wa dada zake. Afu anamgombania mwanaume. Sina hakika kama huyo mwanaume anamtaka hata mmoja kati yao, maana wanamgombania hata mwenyewe sijai kumuona aisee. Jamaa yako anamwambia da, kwa hiyo sasa inakuaje? Kwanza hiyo mada tuiache aisee, maana mimi nimekuja hapa kupumzisha kichwa changu, nataka niwe na weekend nzuri yenye amani bila kusikia makelele kelele. Kwa hiyo tuiache tu hiyo mada tena, mimi nimekuja hapa kupumzisha akili yangu. Sasa siku moja bidada Violet yuko jikoni hapa anapika pika zake msosi na nini, mara dada yake Scarlett ameingia pale. Kafika anaanza kutafuta kitu hivi, kampushi mdogo wake pale. Ah, bidada Violet akawaka pale. Dada, una matatizo gani wewe? Mbona unanipushi lakini? Mimi ndo wa kwanza kuingia jikoni humu, afu nafika hapo unanipushi kwa sababu gani? Nisikize nikwambie, wewe ni wa kwanza kuingia jikoni ila mimi ni wa kwanza kuja kwenye hii dunia na unatakiwa uniheshimu. Umeelewa wewe? Umesimama njiani kwangu ili iweje sasa? Kumbuka bado wana bifu lao la kumgombania Kesi bana. Du, bidada Violet pale anasema aisee, haya baki jikoni kwako sasa. Bidada huyo akasepa. Leo tena bidada Luna yuko kwa mshikaji wako Kesi hapa. Yuko anajipamba pamba, anajiwekaweka vizuri uso wake na nini. Baadaye Kesi akamwambia Luna, Luna, samahani naomba nikwambie kitu aisee. Niambie baby, nakusikiliza. Hivi nikitaka kukuoa mpenzi wangu utakubali? Bidada Luna akasema yeah, of course nakubali aisee, lakini mbona imekuwa mapema sana kuniambia swala kama hili? Kiukweli mimi nimetokea tu kukupenda na nimevutiwa na wewe na kuona jinsi ambavyo ni mstaarabu, ni mpole, unajali. Nikaona mimi sina haja ya kusubiri aisee, ndio maana nimeona nikwambie hivyo. Luna akamwambia sawa, lakini mimi nilikuwa nafikiria kabla ya mambo yote nilikuwa natamani uje nyumbani kwanza nionane na wazazi wako. Hapana, wazazi wetu sisi walishafariki muda mrefu, kwa hivyo mimi huwa nakaa tu na dada zangu na mimi ndo mtoto wa mwisho. Kwa hiyo nilikuwa natamani uje onane na dada zangu kwanza. Jamaa akamwambia sawa, mimi niko tayari. Jamaa akauliza kwa lini sasa? Nadhani labda weekend ijayo Jumapili. Basi sawa, hamna shida, tutaenda Jumapili. Du, itakuwaje? Jamaa yako Kesi bana, baada ya kumuona amemuelewa sana mtoto Luna, basi akaanza kuwaita hawa mmoja mmoja. Kamuita wa kwanza huyo hapa Scarlett, kafika pale kamwambia bana, kuna jambo la muhimu sana nataka nikwambie. Bidada Scarlett akamwambia kama ni jambo la muhimu kwa nini hukuniita ndani kwako kule? Hapana, mimi nahisi hapa nitakuwa ni sahihi zaidi. Jamaa akaanza kumwambia sasa sikiliza, aise, tumekuwa katika hali hii kwa muda mrefu sana, lakini mimi naona kabisa sio njia sahihi ya mimi na wewe kuwa hivi, kila mmoja afate mambo yake. Bidada Scarlett akamwambia he, we vipi we? Yaani Umeniita hapa ili uje uniambie wewe ujinga wako. Naona hauko sawa kichwani kwako. Utanipigia simu ukiwa sawa. Bidada huyo akasepa. Jamaa kashafikisha ujumbe lakini ameamua kuachana nao wote hao. Siku hiyo hiyo kamuita na bidada Violet. Umeona wamekutana hapa restaurant. Anafika bidada anaanza kumwambia, baby nimekusubiri kwa muda mrefu. Usijali bana, nimechelewa njiani huko palikuwa na foleni foleni kidogo, lakini ndio hivyo nimefika. Okay baby, yani nimesubiri kwa hamu sana hiyo surprise. Okay basi nivishe basi. Nikuvishe nini tena? Sio pete jamani ya uchumba. Jamaa akamwambia, sikiza nikwambie, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kukuvisha pete ya uchumba. Hapana. Bidada akili yake iko less kinoma, anajua jamaa amekuja kumchumbia. Kumbe jamaa amekuja kumwacha. No. Bidada akamuuliza, kama hujaja kunichumbia umekuja kufanya nini sasa? Jamaa akaanza kumwambia, najivunia sana kwa kila kitu ambacho umekifanya kwangu mimi. Umekuwa ukinisaidia kwa mambo mengi, ulinisaidia kulipa ada, lakini hivyo vyote anahisi haviwezi kufanya kazi katika hisia zangu. Kwa sababu kwanza sio sahihi baada ya kugundua nyie ni ndugu. Kwa hivyo basi mimi naona tu kila mmoja afate mambo yake. Bidada akamwambia, mwacha utani wako bana wewe, nivishe pete hiyo. Bidada akawa anahisi masiara, kumbe jamaa amekuja kumwacha aisee. Kiukweli mimi na yeye sasa hivi basi tena. Du, bidada akaona jamaa kweli yuko serious, ikabidi awe mnyonge. Ndio hivyo bana, jamaa ameamua kuacha wote, mtu na dada yake. Sasa hivi ameamua kustick na Luna bila kujua Luna ni mdogo wa hawa wote ambao amewaacha. Noma sana. Jumapili hapa imefika kama walivyoahidiana. Moja kwa moja bidada Luna kampeleka mwanetu Kesi kwenda kuonana na dada zake. Anaanza kusema, da, humu ndani pazuri, pako fresh, nimepapenda yani. Bidada akamuuliza, nikuletee kinywaji gani? Jamaa akamtizama. Luna si anajua jamaa anapenda nini, basi akamwambia, samahani kwa kuuliza, ngoja nikakuletee. Haya bana, akaenda zake ndani. Wa kwanza ni Scarlett, huyu hapa anafika anaanza kushangaa. He, vipi huyu mbona kama anamjua hivi? Akafika pale akamuita Case. Hajakaa vizuri, Violet naye anafika anauliza Case. Wanapigwa butwaa pale, wanatoa macho. Case naye anashangaa tu, he, hiki ni nini hiki? Bidada Scarlett ikabidi amuulize mdogo wake kwa ishara pale, hivi huyu ndo Shemu au sio? Bidada Luna akajibu pale akasema, ndio mwanaume wangu huyo. Violet akadakia akasema, unamaanisha mwanaume wetu au sio? Bidada Luna akapigwa na butwaa pale mpaka glasi ya maji ikadondoka chini pale. Baadaye huyu hapa chumbani analia machozi vibaya mno. Anashangaa kumbe ndugu zake wamekuwa wakigombana, kumbe wamekuwa wakimgombania Kesi ambaye ndo mwanaume wake sasa hivi. Alilia sana bidada. Haya bwana, siku inayofuata mwanao Kesi amerudi tena hapa. Anafika hapa anawakuta ndugu watatu wako hapa sebleni. Wa kwanza Violet akaanza kumuuliza, wewe malaya umefuata nini hapa? Jamaa akawa mpole akasemaje, samahani ese, mimi sikujua kama nyie ni ndugu. Ah, ukujua kama sisi ni ndugu eh? Baada ya kumpa mimba mdogo wangu ndo naanza kujifanya kwamba oh, ukujua kama sisi ndugu, si ndio? Jamaa anashangaa hizi ni taarifa mpya. Ikabidi amuulize Luna, Luna, wewe ni mjamzito? Bidada Luna akawa mnyonge kujibu chochote pale. Kesi nakwambia nitadili na wewe kufa kupona. Violet naye akadakia akasema, nakwambia hivi umeingia kwenye familia mbaya aisee, nakwambia Kesi hatutakuacha salama. Mwanao Kesi akasema, jamani naomba mnisamehe, kiukweli najua nimezingua kinoma aisee, lakini niko hapa kwa ajili ya kusemaje, mimi kiukweli nampenda mdogo wenu Luna, na ndio maana nyie wote wawili niliamua niwaache, na sikujua kama ni mdogo wenu, na tena mimi sikukusudia mambo yaende hivi. Mungu ana sababu zake bana. Kwa hiyo hata kutokea hivi najua Mungu ana sababu zake. Kwa hivyo jamani, haina haja ya kuwa na marumbano haya. Cha msingi mimi ninachoomba ni support yenu kwa ajili ya kulifanya hili jambo liende katika hatua nyingine. Ikiwezekana mimi niweze kumuoa mdogo wenu na niishi naye kama mke wangu. Bidada Luna akadakia pale akamwambia Kesi, naomba uondoke. Violet akamwambia, nadhani umemsikia Luna, naomba uondoke, uondoke tafadhali. Scarlett naye akadakia, Kesi hatukutaki humu ndani, naomba uondoke. Mwanao Kesi hakuwa na namna, ikabidi asepe tu. Tambala letu likiwa linaelekea mwisho bana, bidada Luna akaamua kumtimbia mshikaji wako Kesi. Anafika hapa anaanza kumwambia Kesi, nakupenda, ni makosa yako kuweza kudeti na dada zangu wote wawili, lakini sio makosa yako ambayo yalipelekea tuka fall in love kama tulivyokuwa. Haya mambo yote yaliyotokea yako nje ya uwezo wetu Kesi. Mambo yote yaliyotokea kati yako wewe na dada zangu wote wawili hayawezi kuturuhusu sisi kuendelea kuwa pamoja kama ambavyo tulikuwa tunatarajia, na hivyo nimeamua siwezi kuitoa hii mimba, lakini pia siwezi kuoana na wewe Kesi, na kama unataka kuwa sehemu ya maisha ya mtoto wetu basi tunaweza tukawa co-parents. Hivyo nakutakia kila la heri Kesi. Bidada alivyomaliza kuongea hivyo akafungua zake mlango huyo akasepa. Mwanao Kesi akabaki pala na mawazo kinyama. Du, hehe. Bidada Luna moja kwa moja mpaka nyumbani. Kafika kawaita dada zake wote, kaanza kuambia, dada samahani kwa yale yote ambayo yametokea, lakini hakuna hata mmoja wetu aliyepanga haya yote yaweze kutokea. Luna ni kama ana hekima fulani hivi kuliko dada zake hawaluwalu hao. Hili swala limeshatokea, haina haja ya kulumbana.
Nikikumbuka baba na mama wakati wakiwa hai walikuwa wanataka sisi tuendelee kuishi kwa amani, umoja na upendo. Sisi ni familia, hatuna haja ya kuwa na malumbano. Dada zake wako pale wanamsikiliza bidada Luna anashusha nondo hapo, umeona? Na haijalishi ni kwa kiasi gani nampenda Kesi, lakini siwezi kuoana naye. Mimi nimechagua sisi kwa sababu sisi ni familia. Yule ni mtu tu anakuja, hawezi kututenganisha sisi. Umeona akili kubwa hii eh? Nawapenda sana dada zangu. Scarlett akajibu pale akamwambia nakupenda pia mdogo wangu. Violet naye akasema nakupenda pia mdogo wangu, njoo kwanza ukae hapa katikati. Wanafamilia wakaelewana na maisha yakaendelea. Leo ni siku ya birthday ya mwanadada Luna. Dada zake wameamua kumfanyia surprise kidogo. Umeona eh? Anatoka zake kitandani anakuja hapa sebleni, wamemfumba macho, anafika anamwambia happy birthday. Wanamfumbua macho hivi, wanamuona mshikaji wako Kesi huyo hapa huyo. Ameshikilia kaua hivi. Bidada Luna ikabidi aulize kitu gani kinaendelea hapa. Dada mkubwa Scarlett akadakia pale akamwambia, Luna, japokuwa yeye ni mdogo wetu, lakini siwezi kupinga kwamba una uelewa mkubwa sana wa mambo, ila hiyo haikufanyi wewe ukawa na uelewa wa mambo yote. Sikiliza nikwambie, wewe ni mjamzito, tena ujauzito wa Kesi, hauwezi kusurvive bila yeye. Tafadhali naomba msamehe. Du, umeona walichokifanya? Bidada Violet naye akadakia akamwambia, msamehe tu mdogo wangu. Luna hakuwa na la kuongea pale. Mwanao Kesi akasogea pale akampa lile ua bidada Luna. Luna akalipokea lile ua, alafu jamaa yako hakuja na ua tu, alikuja na pete kabisa ya uchumba. Akapiga zake magoti pale akamuuliza mwanadada Luna, utakubali nikuoe? Dada zake wakawa na mshawishi pale, wanamwambia kubali bana, kubali, kubali. Bidada Luna hakuwa na namna, ikabidi akubali. Jamaa yako akamvisha pete bana. Wakafurahi pale, Scarlett na Violet wakakumbatiana, alafu Luna akamkumbatia mshikaji wako Kesi. Du, noma sana. Wakaishi maisha ya upendo, basi amani ikatawala pale ndani. Tambala liko mwisho kabisa. Asante kwa kuwa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, au sio? Usikose kufuatilia matambala mengine ambayo tunakuwekea kama Voca Simulizi, ama vipi? Mimi naitwa Puzzle Dice. Mpaka wakati mwingine, ciao baby.